Hatima, hatima.
Habari. Hakweli yani. Sasa kumda kudadeki. Alikuwa nilifanya kwamba anajiweza sana. Sasa hivi yuko kwenye kiwango cha chini sana kama sisi. Si ndio wachawi kudadeki. Kudadadaki. Yes. Kule hapo.
Huyu jamaa nimemkosea nini? Mbona nimemsalimia anashindwa kuniitikia? Mbona sijawahi kukosana naye? Achana naye.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Karibu.
Haya, asante. Sasa mimi nimekuja. Mimi ndio babake mdogo wa James. James alikuona, kwa hiyo kanipelekea taarifa hiyo kwamba nije kwako ili niongee na wewe, kwa sababu yule mwanangu James yule anataka mwanamke kuoa. Kwa hiyo baada ya kuniambia, basi mimi nikaona nije kwako ili nipeleke kama udhibitisho fulani kwa na wewe nikufahamu kwamba hilo swala ni kweli.
Ni kweli tulionana, alizungumza na mimi.
Sawa sawa.
Tukakubaliana, akasema ngoja nikamwambie baba mdogo.
Sawa sawa.
Atakuja huko kwako.
Sawa.
Nikamwambia basi haina shida.
Kwa sababu ule mtoto wangu ni kweli mimi mwenyewe namwamini. Kwa sababu hilo tu ondoa shaka.
Basi sawa.
Basi sawa, kama mtakubaliana hivyo basi mimi nitashukuru.
Sawa.
Sawa sawa.
Karibu.
Haya haya sawa.
Sasa dogo, hii ndio nyumba ambayo niliyoipata.
Nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Na kwa hiyo jamaa nishaongea naye na tayari nishakulipia kodi ya miezi 3.
Sawa.
Kwa hiyo ni wewe sasa, wewe ukamchukue mama pale nje hapa, ufungue huko ndani ili muangalie mazingira, mseti mazingira vizuri ili muweze kuanza kuishi hapa.
Sawa.
Ndio.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ndio.
Sio mbaya. Funguo hapa iko wapi?
Baby. Baby. Ah. We bado tu. Fanya haraka basi tuende. Sababu muda unaenda sana.
Saa ngapi kwani?
Najua simu yangu nzima. Sasa Pigai, mbona muda unaenda sana jamaa wangu, sijawahi kuona hata shemeji wa mtaa fulani eh?
Ndio Bajom.
Kwa nini jamaa wangu?
Bwana BAJOM, unataka mimi nioe yani?
Eh, mwanangu, hata nikija kwako kule shemeji nini? Fresh mwanangu. Wewe unaona mimi na familia sasa hivi.
Unajua bwana BAJOM, maisha ya kuoa sio mchezo ndugu yangu hata kidogo.
Kwa nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Mimi nafikiria mimi hapa nilipo sina kazi maalum rafiki yangu ya kufanya. Endapo nitaoa mwanamke nitakuwa nimejitwisha mzigo mkubwa ambao hata uwezo wa kuushusha nitakuwa sina.
Hamna bwana Pigai, mbona sisi tumeoa afu maisha yanaenda.
Ndio, ni jambo zuri kwa sababu mimi wahenga wanasemaga kosea vyote ila sio kuoa. Nitaoa tu muda ukifika, lakini kuna jambo huwa najiulizaga kupitia ndugu yangu wewe BAJOM. Unajua wewe BAJOM, wewe ulikuwa una maisha mazuri, ulikuwa una nyumba. Alafu binadamu wengine huwa wanapenda sana kuona wenzao wanateseka.
Kweli.
Unaona? Yaani kwa mimi hapa nilivyoona ni bora tu ndugu yangu mimi nikusaidie. Kwa sababu wewe BAJOM, wewe ni mtu na ngazi zako.
Kweli ni kweli kabisa mwanangu.
Unaona?
Yeah.
Wewe tayari sasa hivi wewe ni mtu wa juu, wa mbele huko. Tayari wewe maisha hayo maskini kama sisi, wewe ulishapita humo. Unaona?
Kweli mwanangu unachokiongea, lakini unajua nini?
Yeah.
Sisi ni binadamu tu. Kwa hiyo kuna muda unaporomoka, kuna muda unakuwa katika hali nyingine. Kwa hiyo mimi naona kwangu ni jambo la kawaida tu, lakini kwani wewe mwenzangu unaweza ukaa kuna kitu labda cha kuniongezea hapo?
Bwana BAJOM, yaani kwa upande wako wewe huwezi ukajua kwa sababu wewe ndio mwenye matatizo. Ila atakayeona matatizo yako ni mtu wa pembeni, ni mtu wa nje kama mimi hapa, jirani yako mwema. Unaona? Mimi nahisi kwenye akili yangu wewe unasumbuliwa na nguvu za giza. Yaani kwenye maisha yako wewe.
Hebu tulia bwana. Yaani nimerogwa manake au nime
Yeah. Yes, so doctor. Yaani wewe wachawi tayari yaani wamesha kuharibu. Sasa mimi nataka nikupe wazo zuri. Sio kwa ubaya lakini. Mimi nataka ndugu yangu maisha yako yarudi kama pale awali. Kuna mtaalamu wangu mimi huwa namtumia kwenye mambo yangu.
Mtaalamu maana mganga manake.
Ya, mganga wa kienyeji. Yaani huyo ni kiboko. Yaani hapa ninavyozungumza hapa. Yaani kama kweli yaani kama ni kweli yani yanakuingia mawazo yako. Yeye anaona tayari hapa. Yaani anatuona kwamba ni wale pale wanazungumzia jambo gani. Anataka kumsaidia huyo hapa. Mimi nataka nikupe wazo. Bila kuchelewa, yaani bila kuchoka. Mimi nataka nikupe maelekezo tu uende pa kwa huyo mtaalamu wangu huyo. Atakusaidia. Mizigo yako yote ya matatizo hii, bila shaka ukifika kwake ataitua chini.
Ndugu yangu, nimekuelewa. Nimekuelewa. Ushauri wako ni mzuri.
Yeah.
Nimekaa sana toka hapa nipate na matatizo 1 2 3, sijaona mtu akuja kunishauri. Kwa hiyo nasema nashukuru sana.
Sawa sawa.
Ushauri wako nitaufanyia kazi mwanangu.
Basi sawa ndugu yangu BAJOM, mimi nilikuwa nataka nielekee hapo mtaa wa kati hapo.
Au sio?
Mambo mengine mahitaji yangu niyapitie hapo. Si Unajua tena si wasela sisi.
Basi haina shida jamaa yangu. Wewe mwanangu natadua sana.
Basi poa ndugu yangu bana.
Poa mwanangu, nalifanyia kazi.
Fresh.
Eh mwanangu.
Haina noma.
Poa.
Hatima, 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 hatima.
Jamaa kaongea kitu ila ngoja. Nahisi nitalifanyia kazi hili swala. Huenda ikawa ni kweli. Nitalifanyia kazi.